Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, today tuna furaha kubwa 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 kwa hao ndugu zetu wamepata kuoa, wamepata kuingia kwenye ndoa. Ndugu zangu, kama mnavyojua taasisi yenu hii inafanya kazi kubwa sana ya kuhudumia jamii, lakini leo ni jambo kidogo tofauti. Hawa ndugu zetu hawa wametufata katika ofisi zetu za baraza, sema mashallah, tunakuoneni mnasaidia wajane, mnasaidia yatima, mnasaidia kwenye mafuriko, mnasaidia mpaka Afghanistani, mpaka wapi. Lakini sasa sisi hatujaoa, na Alhabibi kipenzi chetu Sheikh Nurdin Kishki ameshaozesha wale 70 na sisi hatukupata chansi katika wale. Sasa tusaidieni. Alhamdulillah, sisi tukajitahidi kuzungumza na wadau wetu katika sehemu mbalimbali. Abdullah Aid wamekubali kusponsor hizi ndoa na alhamdulillah wametupatia sisi fedha ambazo ziko katika benki, na hao wote hawa tumewapatia cheki hizi ambazo ndo mahari, na mufti mwenyewe ndo kawakabidhi kwa mkono wake. Mashallah, hii cheki imeandikwa moja kwa moja kwa huyo mke anayeolewa. Kwa hiyo hapo hawa hawezi kuchukua hizo pesa, zinakwenda moja kwa moja, anachukua muhusika mwenyewe. Maanake Qur'ani imesema wapeni, wapeni mahari zao hao. Na mahari anataja mwanamke anachotaka. Kwa hiyo anakwenda kupewa mahari yake, inshallah atakwenda benki kwenda ku cash pesa zake inshallah. Kwa hiyo leo tuna furaha kubwa sana kufanya jambo hili. Allah mjaze kheri ndugu yetu Sheikh Nurdin Kishki ambaye amelifikiria jambo hili na mpaka hawa pia wakapata jambo kama hili kuja kutuomba na sisi tuje kufanya. Alhamdulillah, kazi za kheri namna hiyo natakiwa sote tusaidiane, tufanye pamoja na wengine na wengine tufanye. Watanzania wako wengi sana ambao wako nje ya ndoa. Pesa ndogo tu, wewe pocket money yako tu hiyo, pesa ndogo tu. Wengine wamepungukiwa 200,000, yani niambie 200,000. Mwingine amepungukiwa 450,000. Aniambie wewe Jumamosi tunamaliza hiyo hela wewe. Unakwenda kwenye gari yako weka full tank 200,000. Sasa mwenzio anapata ndoa kwa 200,000. Kwa hiyo naomba watafute wahusika tuweze kusaidiana, tuweze kuwasaidia watu kama hawa. Inshallah sisi hili zoezi litakuwa endelevu na tutalifanya msikitini kama tulivyofanya leo, na vile vile ikishakuwa ziko nyingi, Mheshimiwa Mufti amesema tunaweza tukafanya uwanjani. Kwa hiyo inshallah ijayo itategemea na mchango wako. Utakapochangia wewe, basi inshallah tutaozesha wengi na wengi. Alhamdulillah, tunawafuatilia mpaka kwenye familia zao, tunahakikisha ni watu wa swala tano, watu ambao sio walevi, watu ambao sio wavuta bangi, watu ambao sio watu wa maasi, ni watu ambao safi, lakini wameshindwa kuoa, kupata partner, life partner, kuishi naye katika uhalali. Kwa hiyo alhamdulillah tunafanya ufuatiliaji wa hali ya juu na hatimaye tunawaozesha na kupatia hizo cheki ili mke apate mahari yake. Na kuombeni sana tushirikiane. Kwa kushirikiana tutafanya kazi kubwa sana. Lakini ukibana na taasisi yako tu, mimi taasisi hii yangu, taasisi yangu, taasisi yangu, utakuwa ufiki rafiki yangu. Angalia mimi hizi taasisi chache tu, nimechukua Waterfall, nimechukua Abdullah Aid, nimechukua Miraj, zote hizi nimeunganisha katika ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Alhamdulillah zote zinasaidiana, na taasisi zingine za nje vile vile wanatupigia simu baada ya kuona tukio kama hili na wanataka kusaidia. Hivi sasa hivi nishapokea simu hizi picha za mwanzo tu zimerushwa, nishapokea simu ya HWB, taasisi inaitwa Humanity Without Borders, kasema mimi ndoa 10 natoa. Ndoa 10 tayari nimeshapata simu. Kwa ndoa 10 ziko mkononi sasa hivi. Lakini vile vile change zilizobakia kwa hawa zipo vile vile. Kwa hiyo tukiunganisha na zile tunawezesha wengine 15 20 inshallah. Kwa hiyo tunakuombeni sana inshallah tushirikiane, tusaidiane katika kheri kama hizi. Jazakumullah khair wa ahsan jazaa fi darain. Shukran.